Hello, naitwa Emily Michael Melaki, ukiweza niita Emico Man of Inspiring. Karibu katika channel hii ya Emico Man of Inspiring. Kama hujasubscribe ni kuomba usubscribe ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vinavyorekodiwa na kurushwa na Emico Man of Inspiring kupitia YouTube channel. Leo nataka kushare na wewe kuhusu mada unasema mikakati, ukiwa ni mwendelezo wa mada iliyotangulia iliyokuwa ikisema funguo sita za mafanikio ya kudumu, na mikakati au ikiwa ni ufunguo namba 2. Nini maana ya mikakati? Mikakati ni njia au nyenzo au mipango inayotumika kutekeleza malengo husika. Ni njia au nyenzo au mipango inayotumika kufanikisha malengo husika. Kwa hiyo ni vigumu sana kufanikiwa pasipo kuweka mikakati. Jambo lolote ili liweze kufanikiwa lazima uweke mikakati thabiti. Jifunze sana kuweka mikakati thabiti ili uweze kufanikisha malengo yako na kufikia hatima njema ya maisha yako. Mwanafalsafa mmoja anayejulikana kwa jina la John Alton Roberts, yeye anasema a goal without a plan is just a dream, akimaanisha kuwa malengo au lengo bila mikakati au mipango ni kama ndoto. Kwa jifunze sana kuweka mikakati mizuri au thabiti ili uweze kufikia hatima njema iliyokusudiwa. Muhimu sana. Na mafanikio yako yanategemea ubora wa mikakati yako uliyoweka kwa ajili ya kufanikisha malengo yako. Muhimu sana. Lakini nikupe mambo muhimu ambayo yanaweza kukusaidia kwenye mikakati yako. Mambo muhimu ya kukusaidia kwenye mikakati yako. Kabla ya kuweka mikakati, hakikisha kwanza unafahamu malengo yako vizuri. Jua malengo yako vizuri. Lakini pia hakikisha unapoweka mikakati utembee katika muktadha huu. Yaani hakikisha unajitoa kikamilifu kutekeleza malengo yako. Hakikisha unajitoa kikamilifu kutekeleza malengo yako. Lakini kamilisha majukumu yako kila siku. Hakikisha unakamilisha majukumu yako kila siku. Kwa mfano, umeweka malengo ya kuhakikisha kwamba kwa mwaka mmoja unatakiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 1. Aigawe hiyo pesa kwamba kwa siku unatakiwa uweke akiba kiasi gani. Kwa hakikisha hiyo akiba ambayo unatakiwa kuwekwa kila siku, kila siku unaiweka. Yaani hakikisha unatekeleza au unafanya kila siku katika sehemu ya malengo yako. Kila siku ufanye sehemu ya malengo yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kutekeleza majukumu yako kila siku. Lakini pia jambo lingine, uwe tayari kupitia malengo yako kila wakati. Kuwa tayari kupitia malengo yako kila wakati. Kwa nini? Hii inakusaidia kuwa active au kuwa chanya wakati wote. Lakini jambo lingine, lazima pia uwe chanya wakati wote. Na ili uwe chanya ni pale unapokuwa unapitia malengo yako. Lakini pia ni pale ambapo unakuwa unafurahia kila hatua ambayo unaipitia katika malengo yako. Kwa hiyo jifunze sana kufurahia kila hatua ambayo unaipitia ili uweze kuwa chanya wakati wote. Jambo lingine, tafuta msaada kwa watu wengine. Ni muhimu sana. Kuna wakati mwingine ili uweze kufanikiwa zinahitajika jitihada za watu wengine, muhimu sana. Lakini jambo lingine, kuwa tayari kubadilika. Lazima uwe tayari kubadilika kwa sababu dunia inabadilika na mfumo wa maisha unabadilika. Kwa hiyo unaweza ukaweka mikakati ambayo wakati mwingine kulingana na wakati husika isikusaidie kufikia hatima njema ambayo umeikusudia. Kwa hiyo uwe tayari kubadilika, na pale unapokutana na changamoto nyingi lazima ujifunze uone kwamba hapa kuna sababu ya kubadilika ili niweze kufikia hatima njema iliyokusudiwa au la. Kwa hiyo jifunze sana pia kuwa tayari kubadilika kwa wakati mwafaka. Lakini jambo lingine, jifunze kugawa malengo yako. Malengo ambayo yatakiwa yatekelezeke ndani ya mwaka mmoja yagawe kwa vipindi labda vinne, vipindi vya miezi I think mitatu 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 ili iweze kukusaidia. Kwa mfano kwamba ndani ya miezi mitatu ya mwanzo au miezi minne ya mwanzo au tuseme miezi mitatu ya mwanzo kwamba katika lengo hili nitatakiwa niwe nishafanya kwa sehemu hii. Miezi sita ya mwanzo nitakiwa niwe nishafanya kwa sehemu hii katika lengo husika. Kwa hiyo muhimu sana, jifunze sana kugawa malengo yako. Na lazima nikukumbusha tena kwamba mafanikio yako yanategemea ubora wa mikakati yako au uthabiti wa mikakati yako. Kwa hiyo muhimu sana. Muhimu sana, usiache kama umekusudia kufanikiwa. Usiache kufuatilia channel hii ya Emico Man of Inspiring. Niite Emico Man of Inspiring. Asante kwa kutazama video hii. See me the day after today.